Lakini nirudi upande wenu wazazi. Ndugu zangu wazazi, saizi wazazi tuna shida sana ya kutaka kuwapangia watoto kitu cha kusoma. Kila mzazi anataka mtoto wake asome masomo ya science, mtoto wake awe fulani. Hebu muangalie huyu mtoto. Tumeona pale kwenye maonyesho kuna watoto pale kabisa unaona huyu ni daktari. Msimamie. Lakini kuna wengine wanalazimisha kabisa. Kwa sababu tu mtoto wa mjomba wake ni daktari na wewe unalazimisha mtoto awe daktari. Inafika mwisho tunawachanganya hawa watoto. Sisi mbona hatukulazimishwa? Maana tungelazimishwa basi wote tungekuwa ni madaktari ama mapilot. Lakini hatukulazimishwa, ndio maana tuna walimu, ndio maana tuna mapolisi, ndio maana tuna maafisa ustawi. Lakini tukumbushane kuhusu vitendo hivi vya ulawiti kwa watoto wetu wa kiume. Haswa sisi wazazi, walimu na walezi. Tunaona jinsi gani watoto wa kiume sasa hizi wanapopitia changamoto. Lakini nani wa kumlaumu? Hatuwezi kumlaumu mtu juu hewani tu, ni sisi. Ni sisi wazazi. Wapi tumekosea? Sehemu ambayo tumekosea turudi sasa, turekebishe, tuongee nao watoto wetu wa kiume. Tuweze kuambia kwamba wao ndio kina baba ambao tunawategemea, kwamba wao ndio kina kaka. Sasa kama tutakuwa hatuongei nao, ndio tutatengeneza kizazi ambacho hawa wa kike watakosa watu wa kuwaoa. Wao watataka waoane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kuongea nao. Tusione aibu kwenye kuongea nao hivi vitendo. Tuambie kabisa kufanya hivi na hivi madhara yake ni haya. Lakini ukisema hapana, mimi baba siwezi kuongea, mama ndo hatuweza kuongea kabisa. Tuongee nao vijana wetu ili tuweze kutengeneza kizazi ambacho chema na chenye maadili. Niwakumbushe kuhusu maadili jamani wazazi. Tunaona maadili yetu ambavyo mmomonyoko wa maadili ulivyokuwa mkubwa. Yote hii ni kutokana na huu utandawazi. Saizi wazazi wengi tunataka tuishi maisha ya uzungu. Hatukatai kuwapa watoto wetu simu, lakini je, hiyo simu mtoto wako anafanya nayo nini? Unajua anaangalia nini? Na saizi utaenda kwenye nyumba ya mtu utakuta mzazi anasema kabisa, huyu mtoto anapenda sana simu, anajua hadi password, anaingia YouTube. Vile sio sifa. Labda wazazi labda mnadhani ile ni sifa, ile sio sifa. Huko YouTube anafanya nini mtoto? Una muda wa kuangalia huko YouTube mtoto wako anafanya nini? Tuwape simu, lakini tuangalie hizo simu zetu. Maanake ukimwambia mzazi usiwape simu, anakuambia umepitwa na wakati wewe. Umepitwa na wakati wewe mzazi. Lakini tuwafuatilie kwenye hizo simu sasa. Tusiwaachie, maana huko ndipo wanapojifunza maadili ya wenzetu ambayo sisi kwetu sio maadili.
Mimi niungane na mwalimu mkuu kwenye kuwakaribisha wageni wetu na hasa kushukuru sana mheshimiwa wetu mgeni rasmi. Nafahamu sio shule nyingi wanamkaribisha kamanda wa polisi na kama alivyo hivi kuja kwa mgeni rasmi, lakini hili ni kuonyesha uhusiano mzuri tulionao na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba hata kama tunapata tatizo shuleni tunajua tutakuwa na msaada wa haraka. Mgeni rasmi, asante sana na karibu. Mimi leo sio siku yangu. Mimi huwa ni muongeaji kabisa kama tunaikao na wazazi tu. Lakini leo ni siku ya mahafali. Mimi niungane na mwalimu mkuu, walimu na wafanyakazi wa hii shule kwa kweli kusema ni siku yetu ya furaha.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.